Hii ni Sumbawanga TV na mimi ni Misri Mwasenga. Hapa ni katika kituo cha kulea watoto yatima kilichopo Katandala mjini Sumbawanga, ambapo hii leo Jumuia ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wamefika katika kituo hicho kwa ajili ya kuwajulia hali watoto hao pamoja na kutoa msaada wa vitu mbalimbali kama chakula na mahitaji mengine.
Sisi kama wanawake wa UWT wilaya Sumbawanga mjini tumeguswa, tumewiwa. Tumeona leo siku yetu ya maadhimisho kwa mujibu wa taratibu ya chama chetu cha Mapinduzi, hususan jumuiya ya UWT. Kila mwaka huwa tunafanya maadhimisho ya wiki ya UWT. Hivyo huwa tunakwenda maeneo mbalimbali kufariji wagonjwa, kufanya usafi maeneo mbalimbali, pia kwenda kutoa zawadi mbalimbali vituo kama hivi vya watoto yatima. Hivyo leo tumeona basi ni vyema tuje katika kituo hiki cha watoto yatima kuja kuwatembelea na kujua afya zao zinaendeleaje.
Kwa sasa kituo kimebakiwa na watoto 23 kama mnavyowaona hapa. Wasichana wapo 8 na wavulana wapo 15. Wanaosoma shule ya msingi wapo 7, chekechea wapo 6, na ambao hawajaanza shule wapo 10, jumla yao ni 23. Lakini kituo kina uwezo wa kuchukua watoto 50. Moja, tunaomba serikali kutenga bajeti kwa ajili ya mkaa na umeme na matumizi mengine ya jikoni. Pili, kituo kinaomba kuwa na daktari kutoka serikalini kwa ajili ya watoto hao. Tatu, tunaomba serikali kupunguza gharama za umeme unaotumika kwa watoto yatima ambao ni zaidi ya wastani wa gharama ya shilingi 200,000 kwa mwezi, sawa na uniti 560, ambayo ni gharama kubwa sana kwa kituo hiki. Nne, tunaomba jamii, taasisi, mtu binafsi kusaidia vifaa mbalimbali katika nyumba ya watoto hao kama vile makochi, sofa, kabati, meza, viti na kadhalika. Tano, tunaomba pia wadau mbalimbali wa ndani na nje kuendelea kutoa misaada mbalimbali kwa watoto wahitaji ili kunusuru maisha ya watoto hao kama vile fedha, mazao, vifaa, vyakula na kila kitu. Mwisho, tunatoa shukrani sana kwa kutufikia hapa kituoni, kuja kutuona hapa kwetu na kuona watoto wetu. Tunashukuru sana kwa zawadi mbalimbali na kwa yote mnayoyafanya na mtakaoendelea kuyafanya kwa ajili ya kituo hiki na kwa ajili ya watoto hawa. Tunatambua uwepo wa kituo hiki na tunatambua kwamba pia nyinyi mnakitambua. Tunawaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, tena awabariki sana.
Yote masista na walezi wetu wa watoto niwashukuru mno, niwashukuru sana, maanake kulea hii familia hapa, hata sisi ni wazazi, ndio akina mama? Lakini sisi wazazi majumbani kule, hawa watoto tunawalea, lakini wanaenda wanakuwa, baadaye wanatawanyika. Lakini hawa masista na walezi wetu, hao ni miaka yote ni watoto wa hawa hawa wadogo. Tuwape sana moyo akina mama zangu, tuwasaidie mno, tuwatie nguvu. Chochote unachogusa, hata kama uko peke yako, nasema ngoja niwapelekee wale watoto yatima pale. Nawaombeni sana wakina mama. Hii hali kwa kweli yataka moyo, yataka moyo mno. Masista na walezi, hongereni sana kwa huduma hii. Mungu atawabariki sana.
Hili la leo lisiwe kwamba ndio mwisho. Nimepitia risala Ya kituo hiki, wana mahitaji mengi sana na watoto walionao ni wengi pia. Ombi langu kwenu viongozi, kina mama wa UWT, tuwe tunapita mara kwa mara hapa, lakini tusiishie tu sisi kama viongozi, tuko wengi huko mtaani kama walivyosema, wanahitaji watu wa kada mbalimbali, wadau wa aina mbalimbali, wana mahitaji aina mbalimbali. Kwa hiyo tushirikiane sana na kituo hiki. Wana mahitaji ya umeme, wana mahitaji ya mkaa kama kipindi kinachokuja hiki kipindi cha baridi, lakini wana mahitaji ya kufua nguo za watoto, sabuni. Kwa hiyo tushirikiane. Sisi ni wachache kama viongozi, lakini tunao jamii kubwa sana. Lakini ukiangalia hawa watoto sio kwamba wanatoka kwingine, wanatoka kwenye jamii yetu sisi. Tushirikiane sana na niendelee kukipongeza sana kituo hiki. Kama kituo hiki kisingeweza kuchukua hatua za kuchukua hawa watoto kuja kuwalea hapa, leo hii wangekuwa wako wapi?